Ni mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 28 mpaka hivi sasa, huku wakiwa wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka hivi sasa. Hapa tunawazungumzia wananchi Dar es Salaam Young Africans, na tunatambua ya kwamba hivi sasa wamekwisha kutinga kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya Jumapili moto utawaka ni wananchi Yanga dhidi ya Rivers United, mchezo ambao unakwenda kucheza nchini Nigeria, huku wananchi Yanga wakiwa wamekwisha kusafiri kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo huo. Na tunatambua kwamba Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said na inaendelea kufanya mazito kweli kweli, ambapo hivi sasa tunaambiwa kuna chuma kinategemea kutua ndani ya viwanja vya Jangwani. Usajili mpya unaanza mapema kwelikweli kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Hii ni kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi cha wananchi Yanga, na tunaambiwa ya kwamba mchezaji huyo mpya amekwisha kutua ndani ya ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kumalizana na wananchi Yanga. Jambo kubwa ni kwamba wananchi chini ya uongozi wa GSM ambaye ndiye anasimamia masuala yote ya usajili, basi kuna jambo zito ambalo wanakwenda kulifanya. Tunaambiwa ya kwamba wanakwenda kufanya usajili mkubwa ambao unakwenda kutikisa Tanzania nzima kutokana na mchezaji huyo, uwezo wake ni mkubwa kwelikweli, kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki, usajili ambao uliweza kutikisa nchi, basi ndivyo hivi ambavyo itakwenda kutokea kwa mchezaji huyo mpya ambayo siku za hivi karibuni anakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wananchi. Wao wanasema hawataamini macho yao kwa kile ambacho wanakwenda kukifanya wananchi Yanga kwenye suala zima la usajili. Tukumbuke ya kwamba hivi sasa wananchi Yanga wanaruhusiwa kusajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kama kanuni zinavyoruhusu. Basi ndicho kitu ambacho wananchi Yanga wameanza mapema kabisa kuhakikisha wanafanya usajili ili kuweza kuimarisha kikosi chake kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hii inakuwa ni kwa mara ya kwanza wananchi Yanga wanatinga kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya miaka kadhaa kuweza kushindwa kufikia hatua hii, lakini hivi sasa wameweza kufikia na wanasema ya kwamba hivi sasa watawekeza nguvu nyingi zaidi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na kuhakikisha wanachukua kombe hilo kama vile ilivyokuwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unadhani wananchi Yanga watafanikisha kuweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika huku kukiwa kuna vigogo wengi kwelikweli kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi ili kuhakikisha unapata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Mix Online.